Za pili na za mwisho, chukua hizi alama tano. Hizi alama tano hizi ukiwa nazo mwanamume unakabiliwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Tatizo la mwanzo kabisa, ukiwa unafanya tendo adhimu la ndoa, lakini katika kufanya kwako lile tendo unakawia, hufiki haraka sana zile safari, na ukifika umechoka sana na usingizi hapo hapo, au usifike kabisa, unaenda Kariakoo tu lakini hufiki, basi hili ni tatizo. Ujue wewe tayari, usijisifu kwamba mimi baba kweli kweli masaa kadhaa. Hilo ni tatizo na mwisho utashindwa kabisa. Na huo ni uchache wa spams account zishakuwa chini ya milioni, zilitakiwa ziwe mpaka milioni 10, utakuta ziko 200 300. Shehe wangu we mgumba, hata mtoto huwezi pata kwa staili hiyo. Mwenyezi Mungu akunusuru wewe pamoja na mimi. Kwa hiyo ipo haja ya kufuatilia afya zetu wazee. Afya ni kitu muhimu, na nikwambie hii ndio heshima ya baba. Heshima ya mwanaume ni kuzalisha na ni kustarehesha. Alama ya pili kwamba wewe ni mgonjwa ni kwenda safari ile, afu ukitaka kugonga hodi tu ufunguliwi, ushazimika. Wanasema unasimama kivivu vivu. Hili ni tatizo. Alama ya tatu ni mtu ambaye uko haraka hatari katika safari hiyo, yaani unaenda kama zile treni za umeme, yaani ukipiga tu stara ushafika tayari Kariakoo. Hilo ni tatizo kubwa sana shehe wangu hilo. Alama ya nne ni kufanya kile kitendo kama wajibu, lakini huna raha. Sawa, unaona haya tu kwamba sasa mwezi unakatika, haya mambo sasa unafanya, lakini nafsi yako hairidhiki, huoni faida yake. Hii ama karibu unakufa sasa hivi. Alama ya tano ni chi kitendo udhuru mwingi, hukifanyi mpaka uombwe, na unachukua wale watoto wako, yule mtoto ndo unamlaza katikati kila siku, visingizio vingi, mimi naumwa, siko sawa. Na kama utajaribu gout, viungo vinauma kweli kweli, yani lazima utafute shehe wangu panado zile au diklopa, aniwekee diklopa, mimi nikifanya mambo haya mguu wote siwezi kwenda kazini. Hiyo ni tatizo, hiyo ni athari hiyo, hizo ni athari hizo. Sasa kama umepata athari hizo, wacha nikupe dawa, sitaki maneno mengi, nimesema nipo nje ya wakati. Nikupe dawa. Dawa ya kwanza nikushauri jitahidi kwanza kula vyakula fresh. Yaani kwa siku ya umia usikose watermelon, batikhun, usikose tikiti maji, hasa zile mbegu zake. Ni muhimu sana vitu hivi. Take two, usikose mauzun, ndizi mbivu, kwa sababu ina vitamini B. Sawa. Kitu cha tatu baba, jitahidi sana jitibu ulcers, madonda ya tumbo. Jitibu BP, pressure, iwe ya kupanda iwe ya kushuka. Jitibu diabetes, amradhu sukar. Sawa. Kwa hiyo jitibu, sawa, amradhu batnia, jitibu qalbun maridh, jitibu amradhu sukar, vidonda vya tumbo jitibu, pressure jitibu, lakini pia na maradhi ya sukari. Huu ni ushauri. Lakini pia epuka kufanya maasi, kwa sababu ukiwa na maasi utaingiwa na jini mahaba. Ukiingiwa na jini mahaba pia utapoteza sifa ya kiume. Kwa hiyo pia mwanamume atakiwa afanye ibada. Hapo hapo epuka kuangalia pilau. Sawa eh? Usiangalie nini? Mshaijua pilau? Manake watu wana halalisha pilau. Sawa eh? Tusiangalie picha chafu. Kwa kifupi, zile nchi ambazo wanawake wao huenda uchi hawana nguvu za kiume, nguvu zao ziko low sana.
Kuangalia tupu kunapoteza maarifa, kunapoteza bongo, kunaleta shoti mwilini. Akipita hivi sasa mwanamke mashallah amevaa nikabu, ana zile nini gloves, jaurabun, soksi, haonekani chochote, unaona macho tu. Shai kumuona yule walivyokuwa mroho naye sasa, yaani nafsi inakwambia shekhe, yale macho tumeona jicho lile, umeona macho, yani anakuwa na thamani. Na hizi nguo kuwepo ni alama ya Allah. Watu wanatisha ya watu wanatisha, na hasatan pia mwanamke anakuwa mzuri akiwa amejistiri. Hivi sasa akipita mwanamke nusu uchi na akipita alojihifadhi, wewe unamtaka nani? Sawa eh? Kwa hiyo pia kuhifadhi macho, kwa sababu ukiwa unaangalia angalia, unajua mzinzi hana nguvu za kiume, mjue hivyo. Mtu anayekashifu kashifu ovyo hayuko sawa kabisa. Lakini utamdharau mkeo, sababu utaona wenye viwango zaidi pengine. Ukifika nyumbani unaona mimi nililukaga maji nikakanyaga matope, kumbe mke wangu mzee nilikuwa sijaona, kumbe yuko hivi. Lakini kuhifadhi macho kuna faida kubwa. Kwa hiyo hapa kwenye kuhifadhi macho, sasa si macho, watu wanaangalia pilau kwenye mabanda, wanaenda kuangalia pilau kwenye vioo vya simu, mambo machafu machafu, wanapoteza mwelekeo. Ile ni tatizo. Lakini pia ushauri mwingine, usitumie sana halawa halawa hizi, ni vitu vitamu sana, kashata tamu ile ya Zanzibar inaitwa nini? Halwa. Sawa, halwa, chokoleti chokoleti. Unamkuta mbaba mifuko imevimba humo, ana chokoleti moja kaeka kwenye friji, moja inakuwaje bwana? Usiwe hivi. Afu usipende kula vyakula vya kike kike sana. Sawa eh? Punguza pia machipsi chipsi, mayai. Sawa eh? Wewe ushai kumuona mzee? Ushai kumuona mzee hata kama amepata pesa eti kaingia hotelini aagiza chips mayai, ushai kumuona? Labda mzee wa Dar es Salaam. Na akikukuta au ukimkuta anakula zile chips, anajishtukia mapema, mbea, kijana, leo nakula vyakula vyenu hivi. Vyakula vyenu wapi? Mwanaume kuna vyakula fresh. Kula komamanga, sawa, kula parachichi, kula asali, kula wanga ile, vitu kama hivyo upate. Vitu kama hivi upate. Na la mwisho, kula hizi dawa mbili za Sheikh Osman Maiko, hizi pia zitakusaidia sana. Hii inaitwa Dhoful Jinsia. Ina asali, ina habasoda, ina tangawizi, ina pilipili manga, ina karanga, ina maziwa ya ngamia, ina mambo mengi ndani yake. Hii inasaidia. Hii ina mshushua mbuzi ndani yake. Na hizi ukizitumia kwa pamoja, wale watu wenye issue ya prostate, ngiri maji pia, ile.